A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu tunaomba twende tukajifunze jina hili la Allah. Jina la Allah lina faida nyingi sana, lakini moja kati ya faida zake ndiyo hizi ambazo tunakwenda kuzizungumza katika siku hii ya leo katika hili jina la Allah. Lakini pia jina la Allah ndilo jina la kwanza katika majina 99 ya Mungu. Lakini pia kuna ikhtilafu ulama. Baadhi ya ulama wamediriki kukubaliana kwamba, tena ni wengi, kwamba hili ndiyo ismullahi al-a'zam, ndilo katika majina ya Mwenyezi Mungu makubwa kuliko jina lolote, ambalo idha du'iya ajaba, yoyote akilitumia jina hili katika kumwomba Allah, basi Mungu humjibu hapo hapo. Hili ni jina la Allah. Ulama wamekubaliana wengi kuhusiana na hili jina la Allah. Sasa na kwa nini baadhi ya ulama wamejaribu kulifanyia mjadala mkubwa sana hili jina la Allah na kukubaliana kwamba ni moja kati ya majina makubwa na hili ndilo jina pekee ambalo idha du'iya ajaba, pindi tu mtu anapomuomba Mwenyezi Mungu hujibiwa hapo hapo. Kwa nini wamekubaliana katika hilo? Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amelizungumzia jina hili la Allah. Amelizungumzia jina hili la Allah katika Qur'ani, katika sura Bani Israil kama sikosei, Mwenyezi Mungu anasema qul ud'u Allaha au ud'u Arrahman, sema muombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Lakini Mungu ameanza na jina la Allah, au ud'u Arrahman. Sasa hili jina la Allah, kwa kuwa Mungu ameanza nalo na akatamani aombwe kwa kutumia jina hili, ndiyo maana baadhi ya ulamaa wakakubaliana, ulamaa wakubwa kabisa, wanawachuoni wakubwa katika dunia wakakubaliana hili ndilo ismullahi al-a'zam. Watu wengi wamekuwa wakitafuta ni lipi jina a'zam, a'la wa a'zam, lipi jina ambalo ni a'la katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu, lipi jina ambalo ndilo kubwa na liko juu ya majina yote, ambalo jina hili likitumika linatoa majibu papo kwa papo, tena majibu ya haraka. Basi ikaonekana ni jina hili la Allah. Ulama wengi wamekubaliana katika jambo hilo. Na jina hili ukilianza herufi zake unapata kwamba linaanza na herufi A, tunapata moja, lam tuna Allah, A, lam ya kwanza tunapata 30, lam ya pili tunapata 30, jumla inakuwa 60. Alafu kuna he ambayo inakuwa ni 5, inakuwa ni 65, na ile moja ya kwanza jumla inakuwa ni 66. Kwa hiyo uzito wa jina hili ni 66. Sasa walillahi alhamdu, hebu twende katika utendaji wa jina hili la Allah. Kama tulivyosema, Allah anasema katika Qur'ani, qul ud'u Allaha au ud'u Arrahman. Mungu mwenyewe kalisifu hili jina kwa mujibu wa Qur'ani, kalisifia. Na ndio maana ulama wengi katika vitabu vyao vikubwa vile vya Kiarabu, ulama wenye kujulikana na kusifika kidunia na kukubalika kidunia, wamekubaliana ya kwamba hili ndilo ismullahi al-azam, Japokuwa baadhi ya ulama wamelipeleka katika ya Hayyu ya Qayyum, ndio ismullahi al-a'zam, lakini wengi wakasema Allahu faqat ndilo ismullahi al-a'zam. Sasa hii ismullahi al-a'zam, hebu twende tukaitazame inaweza kutusaidia kwa jambo gani na tunaitumiaje? Ndio hapo sasa tunakwenda kujifunza leo. Endapo utalisoma jina hili mara 66, ukaamua kulisoma jina hili mara 66, wewe ambaye umeibiwa mali yako, wewe ambaye umeibiwa mali yako yoyote ile, soma jina hili mara 66 huku umeelekea kibla, na kisha ukishamaliza kuisoma mara 66, maana yake utatumia ismu ya ya, jina la kuita, utasema ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allah. Utasema hivi mara 66. Kisha ukishamaliza hapo, usifanye kingine chochote kwa sababu umeibiwa. Usilete adhkari yoyote, sema tu ya Allah. Alafu kesho yake asubuhi, hichi kitu kifanyike usiku, na kesho yake asubuhi amka ukiwa katika swaumu ya kufunga. Funga kwa muda wa siku 3, na kama utapenda zaidi kuiboresha zaidi jambo lako, fanya kwa muda wa siku 7. Wallahi na kuwapia kile ulichokuwa umeibiwa, utaona maajabu yake. Utaona maajabu aliyeiba. Kwa ile nia ambayo umeiweka kwa yule mwizi aliyeiba, kama utakuwa umeweka nia ya arudishe tu kile alichokiiba na adhalilike, basi atarudisha na atadhalilika mbele yako. Na kama ulikuwa umetia nia ya kumtia adhabu na kurudisha mali yako, basi atapata adhabu na atakuwa amerudisha mali yako. Dua hii, jina hili la Allah, mtu akiliomba majibu yake hutoka hapo kwa hapo. Lakini kwa sababu maelezo ya haya hii dua tunasema kwamba uisome alafu uambatanishe na kifungo cha siku 3. Lakini katika kufunga siku 3 hakikisha unatafuta kila siku, unateua siku moja, kama ni usiku iwe usiku, kama ni asubuhi iwe asubuhi, kama ni mchana iwe mchana. Uhakikishe kama utafunga kwa muda wa siku 3, basi ndani ya hizo siku 3 utakuwa unalisoma jina hili mara 66 kwa kutumia neno ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allah, huku ukiwa unaendeleza kifungo chako cha swaumu. Tunasema kwamba ukifunga siku 3 ni bora, lakini ukifunga siku 7 ni bora zaidi. Fanya hivyo wewe ambaye unaamini kabisa umeibiwa, fanya hivyo na kuhakikishia utakwenda kutoa dozi ambayo wewe mwenyewe haujapata kuitegemea. Na kuibiwa sio kuibiwa mali tu peke yake, yaani mtu kaibiwa gari, kaibiwa fedha, kaibiwa chochote, la. Mtu anaweza akaibiwa hata mke. Unahisi kabisa kwamba kuna mtu ananiibia mke wangu, anatoka na mke wangu, anakutana na mke wangu kimwili. Basi wala usipate tabu, chukua udhu wako, piga ya Allahu ya Allahu ya Allahu, alafu kisha funga kwa muda wa siku zako 3 au 7. Kile kitendo cha kumaliza tu kifungo na umekwisha maliza kile kisomo chako, basi hakikisha kwamba ni majibu ya papo kwa papo, ili mradi tu umalize kile unachokifanya. Tunakusudia maana yake kile kitendo tu cha kumaliza ile dua yako unayoifanya, kama ni kufunga siku 7, maana yake utaambatanisha na kisomo kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo kitendo cha kumaliza ile dua yako, kaa chonjo, subiri uone majibu na majawabu yatakayokwenda kuonekana baada ya kumaliza dua yako. Hizi ni vitu ambavyo tunavifanya, vimethibiti, ulamaa wamevifanya na wamevijaribu, na vimetoa mafunzo makubwa na vimetoa maelekezo makubwa na vimeleta faida nyingi, na watu wengi wamefaidika kupitia majambo ya dua hizi. Lakini jambo la pili, Katika dua hii kadhalika, jambo la pili, aidha katika kisomo cha jina hili ni kwamba yule mtu ambaye amefungwa jela, unahisi kabisa kufungwa kwako jela, aidha ikiwa umeonewa, basi na kuhakikishia funga kwa muda wa siku 7, soma jina hili la Ismullahi al-Azam ambalo utalitumia kwa kila siku. Utateua siku moja na kisha utakuwa unasoma jina hili ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Soma jina hili mara 66 kila siku. Lakini ukiwa umezulumiwa, basi utamswalia na Mtume mara idadi hiyo hiyo ya 66 kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Hivyo ndivyo utakavyokuwa ukimswalia Mtume. Soma mswalie Mtume kwa idadi ya 66 kama jinsi utakavyokuwa umelisoma lile jina, na kisha baada ya kumswalia Mtume endelea na shughuli zako, na huku ukiwa umefunga. Kesho tena rudia hiyo kazi ukiwa umefunga. Kesho kutwa rudia hiyo kazi mpaka ufike siku 7, na itapendeza zaidi uifanye dua hii ukiwa ndani ya swaumu na wala usiwe tayari umekwisha futuru. Pigana na dua hii kwa muda wa siku 7 ukiwa uko ndani ya swaumu, na kuhakikishia kwa uwezo wake Allah utakuwa umevunja kabisa kitu cha wewe kwenda kukaa jela, na utapata aidha msamaha wa rais au msamaha wa chochote kile kitakachoweza kujitokea, ili mradi tu wewe uhakikishwe umeweza kutoka nje, na Mungu atakufanyia sahali yake na Allah atakufanyia wepesi wake, ili mradi tu uweze kutoka katika ile jela. Hiyo ni aina ya pili ya dua yetu ambayo tumekwenda kutoa maelekezo katika siku hii ya leo. Ama jambo la tatu ni kwa yule mtu ambaye amefanyiwa dhulma. Mwanzo tulisema kuibiwa. Kuibiwa ni mtu amekuja kanyata, kachukua kitu hujamuona na ukagundua kabisa sasa kimeibwa. Lakini kuna kudhulumiwa. Hii ni sawa na wizi wa kuaminika. Mtu anakuja anakwambia nikopeshe kiasi fulani cha fedha, nitakurudishia baada ya muda fulani. Basi unapita huo muda hakurudishii, lakini pia ukimfata hakurudishii, mwisho inakwenda inakuwa mpaka ugomvi sasa na uhasama na uadui, kwa sababu tu hataki kukupa pesa zako. Basi mtu wa namna hii usipate naye tabu. Chagua mawili, akurudishie pesa zako au apate adhabu kwa hizo pesa zako ambazo amezichukua. Nini cha kufanya? Hakikisha unafanya dua yako ya 66. Fanya dua yako 66 ya Allahu mara 66. Kisha ukishasoma ya Allahu mara 66, alafu sema ya Hayyu ya Qayyumu, ya Hayyu ya Qayyumu. Utaikariri hivyo na kuirudia hivyo, na yenyewe hakikisha unasoma kwa idadi ile ile ya Ismullah, lile jina la Mungu ya 66, ya Hayyu ya Qayyum 1, ya Hayyu ya Qayyum 2. Utafanya hivyo tena mara idadi ya 66. Kisha baada ya kuyafanya hayo, funga kwa muda wa siku zako 3, lakini utakuwa unafanya hivyo ukiwa uko ndani ya swaumu, maana yake umefunga. Utalifanya hilo ukiwa umefunga ya Allahu, lakini utakwenda kuambatanisha na ile ambacho tumekuelekeza. Baada ya hapo usisome tena kingine chochote. Kesho yake tena utafanya hivyo kwa muda wa siku 7, na kuhakikishia ipo siku utanipigia simu na utaniambia, ustadhi, naamua kukupa zawadi yangu sasa kwa kunifundisha kitu ambacho ni sahihi na kimenionyesha matunda na majawabu yaliyokuwa mazuri. Naomba haya tunayoyafundisha Tuende tukayafanyie kazi, kwa sababu ni ilmu kubwa, ni elimu pana, ni elimu zenye mazingatio, ni elimu ambazo wamezijaribu ulamaa waliopita na zimediriki kufanya kazi kwao. Sisi kina nani mpaka zisiweze kufanya kazi, wakati sisi tunafata mafunzo yao na tunafata maelekezo yao na tunafata ilmu zao? Hilo ni jambo la tatu. Ama jambo la nne, kwa yoyote yule ambaye anahisi kuna watu wanamfanyia ubaya, lakini yeye mwenyewe wale watu hawajui, watu wanakufanyia ubaya, wanakuloga, wanakuibia, wanakudhulumu, lakini wewe hujui, lakini hisia zimekwisha kupata na tayari umekwisha jua kabisa kwamba hapa nafanyiwa ubaya. Kinachotakiwa, wala usiwe na mashaka, soma jina hili la Allahu, lisome mara idadi yake ya 66, na kisha baada ya hapo uhakikishe, yani funga kwanza, funga kwa muda wa siku 7, lakini kila siku utakapokuwa katika swaumu yako, iwe dhuhuri, iwe alasiri, iwe wakati wa nje na hapo, lakini isiende wakati umefuturu, uhakikishe unasoma ya Allahu mara 66, na kisha baada ya Allahu mara 66 uhakikishe unasoma sura hizi tatu. Soma Tabbat yada abi lahabi wa tabba, utaisoma mara ngapi hii? Hii utaisoma mara 21. Kisha utakwenda utasoma Wailul likulli humazatin lumaza mara 21. Kisha utakwenda kusoma Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil mara 21. Ukimaliza zoezi hilo, basi umefanya vita moja vikubwa sana. Fanya hivyo kwa muda wa siku zako 7 ukiwa umefunga na dua ukiziambatanisha kwa mustakbali kama huo. Naomba kuwa makini na usikilize kwa umakini ili mradi uweze kupata mazingatio juu ya hichi ambacho tunachokifunza. Basi hii ni kun fayakun. Kwa kuyafanya hayo, Mungu atakufanyia sahali na jambo lako litakuwa kama ulitia nia aliyekudhulumu akuletee. Basi piga ua garagaza, atapambana kwa hali na mali, kwa udi na uvumba, atakuletea ile haki yako ambayo ilikuwa katika mikono yake. Hayo ndiyo maelekezo ya mtu ambaye amefanyiwa dhulma. Lakini dua hii hii tunakwenda kwa yule mtu ambaye pengine anamhitaji ndugu yake, kapotea, hajui alipo, lakini pengine yuko hai, au anataka kumrejesha mtu ambaye ameondoka, yuko mbali. Wapo watu katika nchi yetu ya Tanzania wanazamia, wanaamini kwamba wakienda South Africa kuna maisha mazuri, watapata maisha na wataenjoy, watafurahi, watapata pesa. Kwa hiyo mtu akienda kule maisha yanakuwa magumu, anabadilika mpaka anakuwa chokoraa, analala mabarazani, na mwisho wa siku wazazi wanapata ripoti, lakini wanamwambia mtoto wetu rudi. Aidha wanajitahidi kutafuta mawasiliano na watu ambao wapo karibu naye ili wamshawishi wapate kumueleza arudi, lakini kijana anakuwa hataki kurudi, anahisi kama vile akirudi kwake itakuwa ni udhalili na aibu, kwa sababu hajaja na maisha mazuri. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya, wala usipate tabu ndugu yangu, fanya juhudi ya kusoma jina la Allahu, Allahu, ya Allah, ya Allah. Lakini wakati unalisoma jina hili mara 66, hakikisha unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 66 pia. Hakikisha utamswalia Mtume mara 66, lakini utakuwa ukiyafanya haya yote katika kipindi ambacho upo katika swaumu, umefunga kwa muda wa siku 7, na kuhakikishia kwa uwezo wake Jalla fiula, huyo unayemkusudia arudi atapata kurudi. Haijalishi ni mwanao, ndugu yako, kaka yako na kadhalika. Haijalishi pengine ni mumeo ndio hataki kurudi au mkeo ndio hataki kurudi, basi nakuhakikishia atarudi kwa kasi ya ajabu au kwa kasi ya 5G. Lakini tena nataka nikwambie, Usije dua hii ukamfanyia mchepuko, utapata madhara. Sio unakwenda kumfanyia mtu ambaye ni mchepuko, sio mme wako au sio mke wako, unakwenda kumfanyia dua kama hii eti arudi. Wallahi itakwenda kukuletea madhara na itakuwa shida na dhiki kwako. Hili ni tatizo, ni janga kubwa ambalo hautakiwi kuweza kulifanya jambo hili. Sasa tunakwenda katika jambo lingine tena. Endapo una wasiwasi ndani ya nyumba yako kuna uadui, na huenda kuna watu wanakufanyia uadui wa kukuloga au wa kukufanyia jambo lolote baya katika nyumba yako au chumba chako, basi faalaika, juu yako wewe kusoma dua hii ifuatayo. Ndiyo hiyo hiyo dua ambayo tumetoa maelekezo. Utasema ya Allahu mara 66, na kisha baada ya kusoma dua hii sasa hapa utaambatanisha na dua ambayo inapatikana katika Taiba la Asma. Jaribu kuitafuta dua inayosema warizqan jazila, warizqan jazila wasi'an mutaradima wa amna wa imanan minashaubi salima bima'rufika alma'rufi zidna murahima wabarik lana fi zar'i wadh-dhar'i daima wanim lana ushban nabatu wa mar'ahu. Hii ndiyo dua ambayo utaandika vikaratasi visivyopungua 4, na kisha kila kikaratasi kimoja utakitia dawa inayoitwa haltiti kidogo kidogo na kukikunja, na kikaratasi hichi utakivisha katika karatasi ya nylon, na kisha utakwenda kufukia katika pembe 4 za nyumba yako. Lakini ni siku ya mwisho, wakati umekwisha maliza kisomo ambacho si kingine ni kisomo cha ya Allahu. Na kisomo chetu asilimia kubwa tunatumia mara siku 7, na siku 7 hizi sasa, hii ya kufunga nyumba hii haina ulazima wa kufunga, lakini ukifunga swaumu utakuwa umeipa nguvu zaidi. Walillahi alhamdu. Ukishamaliza hiyo siku 7, umeshamaliza kufunga au kufanyaje kusoma kwa muda wa siku 7, nenda kaifukie hii uliyoiandika pembe nne, pembe nne, na kuhakikishia umeweka kombora moja kubwa sana, mujarabu sana, hatari sana, vita sana, na utakwenda kuwadhibiti maadui pamoja na wachawi na viumbe wabaya, na utakuwa umewakomesha mkomesho ambao sio wa kawaida. Hakuna adui atakanyaga nyumbani kwako, hakuna mwanga wala mshirikina wala kiumbe mbaya atakayethubutu kuweza kukanyaga tena katika nyumba yako. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo tumekwenda kuvielezea katika siku hii ya leo. Ama jambo lingine tena, kwa wewe ambaye una maradhi, mathalan labda unaumwa mguu au unaumwa kichwa kila siku hakiponi, kifua, unaumwa chochote kile ambacho kinakuwa hakiponi, basi piga moyo wako konde, alafu tia nia za kufunga kwa muda wa siku 7. Kisha ukishatia nia ya kufunga kwa muda wa siku 7, ile siku ya 7, ile siku ya kwanza unaanza ya Allahu ya Allah, unasoma mara 66 na kisha unamswalia Mtume mara 66. Siku inayofuata hivyo hivyo, siku inayofuata hivyo hivyo, na kisha baada ya kumaliza, lakini ile siku yako ya kwanza unayoanza kuisoma ile dua, hakikisha umeandaa maji yako kama ni lita 5, basi kila utakapokuwa unaisoma unakwenda kuyapuliza yale maji, unaendelea na shughuli zako zingine. Kesho tena ukisoma unayapuliza yale maji mpaka kutumia siku 7. Kama utakuwa umefunga ni bora zaidi kutimia siku 7. Baada ya hapo sasa, basi maji yale uliokuwa umeyasomea vile utakuwa unakunywa na kujipaka kwa muda wa siku mpaka yatakapokwisha, lakini yavuke zaidi ya siku 21. Basi nakuhakikishia utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu katika kukutibu maradhi mazito ambayo uliokuwa nayo, au Mungu pengine akuletee sababu ya kukupatia daktari ambaye atakayeweza kuja kukutibu maradhi uliyokuwa nayo. Ni hatari kabisa, ni mambo makubwa kabisa. Hili ndilo jina la Ismullahi al-Azam na matumizi yake ndiyo kama hayo ambayo mtu unaweza ukayatumia. Ama jambo lingine ni ufahamu kwa watoto na hata watu wazima. Leo wengi wamekuwa ufahamu wao ni mdogo. Basi fanya juhudi na jitihada za kuhakikisha kwamba utalisoma jina hili mara 66, lakini baadaye utaunganisha na jina la Ya Fattahu, Ya Fattahu, Ya Fattahu. Mara idadi hiyo hiyo inabebwa na jina hili la Ya Allah 66, na yeye utasoma mara idadi hiyo hiyo kwa muda wa siku 7, huku ukiwa umetia nia ya kufunga na umefunga kweli. Basi ninakuhakikishia kwa uwezo wake Mungu mambo yatakuwa safi na salama katika hicho ambacho tumekuwa tunakwenda kukikusudia. Basi inshallah nafikiri mpaka hapo bila ya shaka utakuwa umepata darsa kubwa na utakuwa umepata somo kubwa, na walillahi alhamdu. Naomba kwa yule ambaye bado haja subscribe katika channel yetu, hebu usisite, fanya jitihada za makusudi, nenda kabonyeza alama ya kusubscribe ili mradi uwe umeingia katika wanafunzi wetu wa mafunzo yetu ambayo tumekuwa tukiyafunza kila siku. Inshallah ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu. Lakini pia naomba nikutangazie tena jambo la mwisho ni kwamba tunavyo vile vitabu ambao vimeandika majina ya Allah, majina mengi kabisa ya Allah takriban 30, ambayo majina haya ukiyatumia yanakupa majawabu ya haraka sana, na vitabu hivi vinapatikana kwa sadaka ndogo kabisa ya shilingi 11,000. Lakini kadhalika ukipenda kutuma 12 au zaidi ya hapo si vibaya, lakini ni 11,000 tunakusudia za Kitanzania, sio za Kikenya. Kwa hiyo inshallah kitabu hichi pia utatumiwa kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo usiwe na shaka, kama utahitaji kitabu hichi basi utanipigia katika nambari ya simu ya 0713 52 19 44, ama wewe uliokuwa nje ya nchi utatumia kodi namba ya +255, kisha utaanza 713 52 kisha 19 kisha 44. Hapo utakuwa umekamilisha kupata namba zetu za simu na unaweza ukatutafuta wakati wowote muda wowote, tukaweza kujua ni namna gani na ni njia gani za kuweza kufanya ili tuweze kukupa kampani ya kukusaidia insha Allah. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu kama Uncle K. Nasema ni kuage kwamba siku hii ya leo bye bye, inshallah tukutane tena katika darsa lingine. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa ila liqa wa ila liqa.